Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako hapa niko na madam mwalimu wa watoto ambaye alikuwa anawafundisha kwenye makambi hapa mtaa wa Mwaya. Amefundisha watoto kwa wiki nzima. Tunatamani naye kusikia yale ambayo machache kutoka kwake kuhusiana na kambi la watoto mwaka huu mtaa wa Mwaya mwaka 2025. Madam, karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Madam Selina Michael Nzunda na sali kanisa la Bunju, Dar es Salaam.
Okay.
Ndiyo.
Madam, tuanzie hapo. Umekuja kwenye kambi la watoto wa Kiadventista wa Sabato mtaa wa Mwaya.
Ndiyo.
Niambie kwanza, vipi changamoto ilikuwaje kuwafundisha hawa watoto wa makundi tofauti tofauti waliolelewa mazingira tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi wamezoea kuongea lugha mama. Lugha mama sio Kiswahili, lugha mama ni lugha za makabila yao, halafu wewe umekuja kuwafundisha. Niambie changamoto kwanza hapo.
Asante, lakini kwa mimi changamoto hazikuwa kubwa sana kwa sababu jamii kubwa tulioikuta huku lugha mama waliokuwa wanaitumia ni Kisukuma, na bahati nzuri ni kwamba tulikutana na watoto ambao wamesoma, wengine wanaofahamu Kiswahili. Hivyo pale ambapo watoto hawaelewi vizuri, ukiwauliza watoto wataje kwa lugha yao, ukiwaambia wanaelewa. Nashukuru sana, changamoto ni chache kwa sababu kama tunavyojua watoto wanatokea katika familia mbalimbali tofauti tofauti, lakini kwa kadri ya tabia zao tulijitahidi kuendana nao ili tuweze kumaliza makambi salama na waweze kuelewa tulichowafundisha.
Sawa, natamani kufahamu sasa ni upi mwitikio wa watoto katika kufundishwa.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri, tunamshukuru Mungu. Watoto wote walikuwa, 90% ya watoto walikuwa wana adabu njema, na tulipokuwa tukiwahitaji wanafika, tunapohitaji tuwafundishe wanasikia. Kwa hiyo mimi kwa hilo ninaweza kuwapongeza wazazi pia wa Mwaya, lakini kikubwa ni waombe wazazi wafundishe sana watoto Biblia na waweze kuwapa nafasi ya kujifunza Biblia, kwa sababu asilimia kubwa watoto hawajui mambo ya kwenye Biblia mengi. Hivyo wazazi wakiwafundisha, naamini watakuwa vizuri sana.
Natamani sasa kufahamu kwa upande wako kambi la mtaa wa Mwaya kwa upande wa watoto na kwa ujumla, umelionaje, mapokezi yake yalikuwaje kwako kama mwalimu?
Nashukuru mimi kwa mapokezi ya kambi la mtaa wa Mwaya yalikuwa 100 ya 100, kwa sababu kwangu mimi ilikuwa ni mazuri kabisa, kuanzia huduma ya chakula tulihudumiwa vizuri. Wakati tunafika kupokelewa, tulipokelewa na wamama wakarimu ambao walituonyesha sehemu za kulala, walikuwa wanatuhudumia kila siku asubuhi, tulikuwa tunapata maji ya moto ya kuoga. Lakini si hivyo tu, hata watoto wenyewe walikuwa ni wakarimu. Pale tunapohitaji msaada wowote walikuwa wanatusaidia. Hata tusipohitaji msaada, ila wakiona wanaweza kutusaidia, walikuwa wanatusaidia. Tunashukuru sana, tunawapenda Mwaya na tunatamani kila mgeni anayekuja Mwaya aendelee kupata mibaraka kama hii tuliyoipata sisi mwaka huu.
Ikitokea umeombwa kurudi tena kambi la mwaka 2026, Mungu akiendelea kukuweka hai, utakubali kurudi Mwaya tena kuja kuoga vumbi hili?
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Asante sana mtazamaji. Huyu alikuwa ni mwalimu wa watoto ambaye alikuwa akiwafundisha watoto wetu ndani ya wiki nzima kwenye kambi la watoto, na tumefurahi maana tumeona watoto wamewasilisha vitu vingi ambavyo wamefundishwa tena kwa ujasiri mkubwa sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.